Kutokana na maswali ya nyuma yaliyopita mengi nayafahamu. Sasa hawezi mtu akanidanganya kwamba muungano una hili una hili una hili. Katika kitu kilicholeta faida katika serikali yetu hii ni muungano. Sababu ya kuleta faida, kwanza muungano hauna ubaguzi. Baadaye kuna watu wengi sana kabisa wamefaidika kutokana na swali la muungano. Kuna ndugu zetu kule wengi sana kabisa leo ni milionia, ndugu zetu walioko kule. Kama hawautaki ni watu ambao kwamba hawajui huku nyuma watokako. Sasa kama hawajui huku nyuma watokako, ndio wakasema hivyo, hatutaki, hatutaki. Kwa sababu leo utamkutia mtu akwambia kwamba tunataka nchi yetu, tunataka nchi yetu. Mnataka nchi yenu kwa nani? Na hii nchi ina nani? Kwa hata mkasema kuwa mnataka nchi yenu. Nyewe mnataka nchi yenu. Hii nchi sasa hivi ina nani? Maana ingalikuwa ina mtu mwingine kama Muhindi au mzungu au nani, mkasema kwamba sisi tunataka nchi yetu. Lakini sisi ina sisi wa Afrika. Sasa kama ina Afrika, wataka nchi yako kwa nani? Leo wanadai Mwafrika, si mwenyewe Mwafrika nchi hii si aliona wewe mwenyewe. Wanadai kwa sababu wasema wataka nchi yako kwa uipeleke kwa nani? Kwa sababu muungano ni kitu ambacho kimetuletea faida katika nchi yetu, alhamdulillah rabbil alamin. Leo asilimia kubwa ndugu zetu wa Zanzibar kasafiri, wakenda bara, wakenda nini, wanachuma leo ni milionia. Leo utakuja semaje kwa muungano hauna faida? Ni mtu aliyekuwa hafahamu. Kama ukiwa hutaki kufahamu na lile neno hutaki, basi utasema kwamba halina faida. Lakini ukisema kama wafahamu kile kitu wewe mwenyewe akifahamu na wakiona faida yake, basi utajua kwamba hichi kitu kina maslahi. Lakini huwezi kusema kwamba muungano hauna faida. Muungano una maslahi makubwa sana kabisa katika Tanzania hii. Kitu kilichotufaidisha moja ni muungano. Leo hatuoni kwamba muungano, tumepata rais mwanamke, tushawahipo kupata rais mwanamke. Hii yote ni muungano. Kama si muungano tungelimpata wapi rais mwanamke? Watu wasema huko nyuma, marais mwanamke hapa. Je, haendeshi? Kuna lipi ambalo kwamba mpaka sasa hivi kanakosea? Na anakwenda kiutaratibu juu ya mstari, hana tatizo. Tunakwenda vizuri kabisa. Sasa wewe leo ukija ukisema muungano hauna faida, muungano kipi kitakachokuwa na faida nchi hii? Kitakachoshinda muungano kipo? Hamna. Sasa kama hakipo muungano, mimi nasema uimarishwe, tena uimarishwe hali ya juu. Kuna siku moja nilisema kwenye kikao kwamba ikiwa ule ufunguo wa muungano basi wapatika, basi ukagewe Nungwi, usije ukapatikana muungano ukakoseka. Muungano uwepo milele na milele mpaka kwenye serikali yetu hii ya Tanzania. Alhamdulillah rabbil alamin, tuwe na muungano.